Live ndo msanii wa kwanza Bongo Flava kuja na pea labda 20, ana miwani 30.
Soma miwani imeandikwaje. Ukiweza kusoma hii miwani ukasoma vizuri na kutia kibunda chako hiki hapa.
Lete kabisa nishike.
Achana nyoshi. Soma nikutie hiki kibunda.
Lete kabisa nishike. Lete kabisa nishike.
Jamani, mbona zenyewe kama zipo mabinadamu wa Bongo Flava.
Doto, unajua kusoma?
Ngoja nasoma amani yake imeandikwaje.
Ngoja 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 ngoja. Chote nampa hiki hapa.
Haya, lete amani yake.
Haya.
Jamani wanahabari angalieni.
Soma. Anza na maneno, nataka neno moja moja ulitaje. Mimi naanza ya kwanza.
Mjomba, leo ndio elimu utajua maana yake leo.
Naanzia huku mbele kuna E. E.
Leo elimu mjomba utajua maana yake.
Shika baba hela kabisa baba chukua.
Velisa Fen. Velisa Fen.
Veli?
Velisa Fen.
Omba hela yangu. Hakuna Velisa Fen, kuna Versace.
Sasa sito hii nimepatia bwana.
Hamna Velisa Fen. Hamna Velisa Fen.
Wasomi hai.
Jamani. Jamani hapa kweli sijapatia.
Hamna Fen. Wewe shule wakati sisi tunaenda, wewe ulikuwa unakaba Kinondoni. Uliamua maisha ukaba. Lakini pia kusoma sio utajiri. Mungu kwa kusaidia, umejenga, unaondoka na maisha kupitia kelele, sio elimu. Kwa hiyo wewe usitudharau sisi ambao tuliamua kuwaacha walimu waendelee kusoma, tukaona tukisoma tutakuwa maprofesa. Mimi nikisoma sana ningemzidi mpaka Warioba. Mpaka Nyerere nikastuka. Nikaishia nusu na robo. Si umeelewa? Lakini wewe umekimbia Kinondoni Muslim, umekimbia shule.
Mimi ninachoomba huyu apande na TID Dodoma waimbe pamoja.
Umesema?
Apande na TID waimbe pamoja.
Show miaka 30 ya Bongo Flava.
Sio ameweka 30. Na mawani hayo umpe na TID kila sawa. Hana mjomba, hana.
Mlekea fake ya shilingi 5,000. Yule anavaa vitu fake. Katika wasanii wanaovaa vitu fake Tanzania, Mr Nice, Dudu Baya.
Hiyo list hiyo.
Dudu Baya, unaona shati lake limeandikwa sijui mamba sijui nini. Sasa mamba wa nini? Mamba wa nini?
Na nani mwingine?
Kwa nini asingeweka sura yake yeye kaeka mamba wai? Eh? Nani anamjua?
Namjui mtu.
Mamba mzee hana hata nguvu. Sauti haitoki. Unasemaje sasa?
Ah, mimi hapo unasubiri mshamba ni.
Unasemaje?
Wewe mimi taikuni wewe.
Taikuniwa nini?
Mimi veterani malume.
Eh?
Mshamba ni.
Wewe. Wewe kijana wangu.
Tulienda kuomba sehemu.
Ni kitu gani kizuri unakipenda kutoka kwa Q Chief? Natamani kumwambia.
Tulienda kuomba Mwanza.
Wewe na Q Chief.
Ngoja tulikwenda Mwanza hiyo.
Ulienda kuomba.
Tulienda sehemu kuomba, nilijuta. Huyu kufika kaanza dua.
Doto Magari anatoa siri za Q Chief hapa. Q Chief unamsikia?
Bana, bana.
Kufika kaanza dua. Huyu kweli mganga.
Bana.
Jamaa alitoa kweli hela. Kwanza mimi nilikuwa namdharau, nikamwambia chama zetu tutaikosa hela yenyewe. Ah, huyu mtu kiboko, Mungu akuweke.
Eh?
Kwa oya, kwa hivi, ah, huyu kiboko.
Bana, tunaenda Dodoma, si ndio?
Tunashukuru tumepewa fursa. Wasanii mnaonekana, maana ulikuwa huonekani kiuchila, unaonekana mtaani.
Q Chief bwana, show ya Mwanza umeua sana. Na inawezekana ni mwanamuziki ambao umechukua hela nyingi kuliko mwingine.
Ah, kachukua hela nyingi. Kapewa hela nyingi.
Hebu niambie show ya Dodoma.
Yule tajiri aliyomtunza ndo alienda kutupiga shopping.
Sasa unajua sasa hivi mimi naomba nijibu tu ile, nivae miwani afu nikujibu tu vizuri.
Vaa miwani.
Na unaringa siku hizi moyani kibegi unataka kunibadilishia.
Nipe moja. Ah, ngoja nikujibu vizuri. Sasa hivi mimi nilipofikia. Sasa hivi mimi nilipofikia, ndugu wa Tanzania, mpango wa kunitajia msanii mmoja mmoja kwamba nitamfunika au nitafanya nini ni kunishusha daraja na thamani yangu. Chukua Diamond, chukua Alikiba, chukua Marioo, chukua Jay Melody, chukua A-list, chukua hiki kizazi chote, chukua Wakwaya, chukua familia yako nyumbani, mchukue Mama Samia mumfuate, mwende kwa Mama Samia, mwambie mama Abubakar kasema hivi, tuweke kambini miaka 9 afu mpe uhai. Wala siimbi nikija, nitatokea chini ya ardhi au chini ya bahari, kwa sababu Suleiman bin Daudi. Nitakachokifanya nyie mjumuisho wenu wote ule, mkiweza kunifunika ndo nitajua nchi ina wasanii. Brother, mimi ni mtu mwingine kabisa, nime elevate.
Kuna maana gani?
Ah, ngoja nikwambie.
Moyo umetoboka. Moyo umetoboka.
Kwa muziki anaweza huyo.
Kwa maana ninapokutana na wasanii wenzangu vichwa vyote nishavikata vile.
Anaongea
Pale juu mimi nimejiweka mimi katika sura zao zote. That means kwamba kama una uwezo kweli wa kuimba live na mimi na kusimama jukwaa moja, njoo mimi natia kibunda mwenyewe, nakupa milioni 3. Tuwaimi siwezi kukosa milioni 3. Nakutia kibunda tushindane mtubee. Nilipofika siangalii majina yenu mliotengeneza shekhe. Mimi ni jini, wanaoimba ni marohania, sio mimi. Kuna comment zinapitaga chini, huyo sio yeye hapo.
Ni nani?
Kiumbe kimetangulia hicho. Huwa situmii nguvu yoyote pale jukwaani.
kuimba.
Ila anamwachiaga Al-Qadiri. Nikishasema tu ya Al-Qadiri mara tatu, mbele yangu huwa naonaga simba 40 wamekaa. Sasa wewe utafanya nini kwenye show yangu? Ndio maana nikwambia jumuisha wasanii wa Tanzania, wasanii wa Kenya, wa Uganda, Rwanda, Marekani pia ukiweza Puerto Rico, niletee. Atakayetoboa nampa hela.
Kabla huyo ni Q Chief, ahadi yake tunakwenda kuiona, tunakwenda kuiona Dodoma.
Hawa, wewe. Si hawa. Mimi nimetoboka. Alafu sina. Kwa hiyo unaponiita jukwaani, kwanza nimemweka Mungu na familia nyuma afu na mke wangu, nahitaji hela. Naenda kuokota Dodoma na begi langu nataka lijae kuanzia 200 nachukua, 300 nachukua, 500 nachukua, za noti noti za nchi za nje weka kwenye begi moja.
Q Chief ni mmoja kati
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.